Polisi kaunti ya Bomet wanamzuilia mwanamume anayeripotiwa kumuua mteja wake mmoja wa duka kwa sababu ya deni la shilingi 400 tu.
Evans Mutai akidaiwa kumdunga kisu Festus Keter kwenye utata ulioibuka wakati walipokuwa wakilumbana kuhusu deni hilo.
Na Keter anadaiwa kufika kwenye duka la Mutai katika kijiji cha Sibaiyan kutoa pesa kwenye mtandao, lakini deni alilokuwa nalo Keter likazua rabsha jana jioni.
Inaarifiwa kwamba ni mzozo uliosababisha mwenye duka hilo kumdunga Festus kisu na kumwacha akiwa katika hali mbaya.
Na Keter alifariki dakika chache baadaye, huku mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika hospitali ya Longisa, huku familia ya Keter ikidai haki kwa mauaji yake.
Na polisi kwa hivi sasa wanaendelea kuchunguza kisa hicho huku mshukiwa akitarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho.
Baada ya ndugu yangu kutoka kwa hiyo duka, huo kijana kumbe alikuwa amekasirika, akafuata nyuma yake na kisu. So baada ya kufuata yeye na kisu, akamdunga. So alipodunga, kwa kuelezwa, alipodungwa akaenda just a step, then akarudi akamuuliza huyu jamaa, "Mbona umenidunga?" Na nikasikia akalala chini, akaanguka chini na akapika mawe moja. Hapo ndio brother yangu
Na nilikuja haraka, nilifika hapa, nilikuta yeye analala hapa chini. Naona anashika yeye, naona mahali alitungwa na kisu hapa tu, alafu na nguruma tu na pika nduru.